Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ala sahabatihi khulasa muntajabina ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Nimependa tuanze hafla hii na sherehe hii na tukio hili leo tunalolisherehekea kwa tabasamu kubwa sana na furaha kubwa sana na kwa nderemo kubwa sana na kwa vicheko vikubwa sana na kujawa na furaha sana, kwa sababu hii sura tulioanzia maneno yetu inatupa bishara ya jambo hilo. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya Qur'ani, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Nini kitakujulisha ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji, mfuatiliaji wa kipindi hiki hapo ulipo, tukio zima la kushuka na kuteremshwa kwa Suratul Kauthar? Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Napenda nisome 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 ili iweze kutupambia hafla yetu hii. Hii leo haya si majlis. Majlis ni msiba. Hii ni hafla, ni hadhara hii. Hii ni sherehe, maulidi tuseme. Hii ni kushali, ni munasaba huu wa sherehe kama Mwenyezi Mungu alivyoutaja katika Qur'ani, katika sura hiyo na sura nyinginezo. Tuna haja kutaja na ipi na ipi na ipi. Hata ikiwa jambo limetajwa na kipande cha aya tu, neno moja tu la Mwenyezi Mungu inatosha. Si lazima tutaje aya 10, 20, 30, aya na nyingine na nyingine. Aya moja utosha, hadithi moja utosha, sababu hadithi ile imesemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ile imesemwa na Imamu, hadithi ile imesemwa na Maasumina, hadithi ile imesemwa na Ahlul Baiti, hadithi ile imetoka kwa Jibrili, na hadithi ya kwa Jibrili imetoka kwa Mungu. Hadithi ile imesemwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hii sura ni maneno ya Mungu, sasa tujadiliane nini? Tujadiliane nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Acha nikurudishe tena hapa. Acha nikuregeshe tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Na pengine kama pia ningekuwa nimekuja na kitabu cha maulidi ya Barzanji au maulidi ya Simtu Durar au maulidi ya Shariful Anami au maulidi ya Sheikh Sayyid Sheikh Dibili, tungesoma na milango miwili mitatu na kasaida mbili tatu hapa za maulidi kuhusu hili jambo ambalo tunataka kulisherekea. Tukatoa na mashairi na beiti, tukaimba, tukapiga na dufu na mazumari na tukasherehekea, kwa sababu jambo hili lenyewe limeanza kusherehekewa na Mwenyezi Mungu kwa sura hiyo. Siniulize shekhe, na mpaka kufanya Mungu mwenyewe amelianza hili jambo, sasa mimi kwa nini nisiendelee? Mungu ameanza hapo, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ha? Tuisome, tuisome, tuizingatie, twende tukapekue, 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 tukapekue mpaka tujue hii inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar ni nini? Ni maulidi, ni ndoa, ni sherehe, ni hafla, ni munasaba, ni jambo zuri, ni munasaba wa kupongezana, ni harusi.
Ni harusi ambayo Mtume Mwenyezi Mungu amempa Mtume bishara miaka mingi kabisa. Kuanzia mwenyewe Bibi Fatima ni kitoto kijichanga, kitoto cha miaka 2, 3, 4, 5, 6 labda hivi. Lakini Mwenyezi Mungu tayari amletea habari kwamba huyo atakuja kuolewa na sherehe yake itakuwa ni hivi ninavyokuambia. Kwa hivyo na sisi tunafanya hivyo alivyofanya Mwenyezi Mungu bwana. Hatuna makosa, tunamfuata Mungu. Mungu ndo ameanza kusherehekea kuzaliwa kwa Bibi Fatima na kuolewa kwa Bibi Fatima na kuzaliwa na watoto wa Bibi Fatima na kuolewa Bibi Fatima na Alimamu Ali bin Abi Talib na sherehe ya kuolewa kwa Bibi Fatima iliyofanywa na Bwana Mtume. Aloanza hayo yote ni Mungu. Aloanza hayo yote ni Mungu kwa hii sura hii, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Aloanza hayo mambo ni Mungu bwana. Sisi tunapita tu. Sisi na sisi tunapita tu. Hapo hapo alipopita Mungu na sisi tunapita. Alipopita Jibrili na sisi tunapita. Alipopita Mtume na sisi tunapita. Alipopita Ali na sisi tunapita. Alipopita maswahaba wema watukufu wa cheo na daraja radhiyallahu ta'ala alaihim ajmaina na sisi tunapita hapo hapo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo leo tumekusanyika hapa kwa sababu leo mwezi mosi wa mfungo tatu mwaka wa pili baada ya hijra ni usiku ya kuolewa kwa Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha na al-Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo mwezi mosi wa Dhulhijja mwaka wa pili baada ya hijra ni siku ya harusi ya sherehe iliyokuwa na furaha, aina zote za furaha na nderemo na vicheko na kasida na nyimbo na beti na mazafa yalofanywa. Kasome ndugu yangu, soma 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 soma, usipinge tu jambo. Na mazafa pia ya wanaume na wanawake, ya wakubwa na wadogo. Na yeye mwenyewe Mtume ndo alikuwa yuko mbele, na mwenyewe Mtume ndo alikuwa yupo mbele ya zafa hizo zote, na amemshika mkono binti yake kama tutakavyokusoma. Posa kwa ajili ya kumwoa Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Alikuwa na umri wa miaka 9 tu wakati ujumbe kadhaa ukitaka kumwoa ukaanza kuja kwa baba yake Bwana Mtume. Wale ambao walionyesha hamu yao kwa Mtume ili kumwoa Bibi Fatima salamullahi alaiha ni pamoja na mtukufu wa cheo na daraja Bwana Abubakar bin Abi Quhafa radhiyallahu anhu na Bwana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataa wote akisema suala lake liko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liko kwa Allah. Suala la Fatima liko kwa Allah. Ndivyo, hakukosea Bwana Mtume, akasema kweli. Kwa sababu gani? Allah ndio alileta ile sura, Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Huyu kweli mimi ni babake na mamake ni Khadija, lakini mambo yake huyu yote yako katika mikono na nguvu na uwezo wa Allah na utukufu wa Allah. Kupatikana kwake huyu pia kwa Mwenyezi Mungu. Mimba yake pia imekuja kwa baraka na karama na utukufu na jaha ya Mwenyezi Mungu na ibada, kimiujiza na karama. Kupatikana kwa mimba ya Bibi Fatima, kuzaliwa kwake pia, kuolewa kwa mama yake, makuzi yake, ibada alizokuwa akifanya baba yake kabla ya kupatikana yeye, chakula alichokula baba yake na mama yake mpaka akaweza kupatikana Fatima Zahra salamullahi alaiha. Ha? Safari alokwenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Isra wal Miraj, matokeo yake katika zawadi alizopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuja na nini? Na tunda ya nutfa ya Sayyida Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaihi, katika safari hizo, katika mambo makubwa. Kwa hivyo Mtume akawajibu akamwambia suala lake huyo liko kwa Allah, wakati wowote akipenda ataolewa, mimi siwezi kuingilia mambo yake. Ndio majibu ya Bwana Mtume alowapa mabwana waliokuwa wakienda kumuomba awawezeshe Maswahaba wema watukufu wa cheo na daraja radhiallahu ta'ala alaihim ajmaina min alawwalina wal akhirina. Imam Ali alikwenda kwa Mtume na akamuomba kuposa Bibi Fatima. Ummu Salama, mmoja wa wake za Bwana Mtume wema watukufu wa cheo na daraja radhiallahu anhum jamian, alikuwepo na anasumulia, yeye ndo anatuelezea, anasimulia. Anasema Mtume alitabasamu sana, alimwacha Imamu Ali akisubiri hapo ukumbini, na akaenda kwa binti yake ndani na akasema, unajua jinsi Ali alivyo karibu na sisi na jinsi alivyo na mapenzi na Uislamu. Nimemwomba Allah akuozeshe wewe katika miongoni mwa viumbe wake bora kabisa na mwenye mapenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali anataka kukuoa wewe mwanangu, binti yangu mtukufu wa cheo na daraja. Unasemaje binti yangu, mwanangu? Baba hakuamua, sio kama sisi. Sisi mababa leo kiletewa posa, pale pale unaamua tu. Pale pale unaamua, ndio bana, ndio bana, ndio. Hasa ukisha kumuona yule alokuja ni mtu gani na ameletwa na nani na nani na nani na amekuja na gari ngapi ziko hapo nje na ambiwa wafanyakazi wapi na wapi na wapi na wapi na wapi, ana cheo gani na gani na gani. Dakika 10 zinakuwa ni nyingi. Dakika 10 unatamani pengine wewe pia uwe shekhe pale pale umwozeshe. Lakini Bwana Mtume atufundishe hivyo. Bwana Mtume alikwenda kumuuliza mwenyewe, akampa sifa za yule alokuja kumposa Alimamu Ali bin Abi Talib kama tunavyoelezewa na mama Ummu Salama. Bibi Fatima hakujibu kitu, lakini kutoka usoni mwake Mtume baba yake alijua kwamba amefurahi kwa habari hiyo alompa yeye baba yake Sayyida Fatima Zahra. Bwana Mtume akasema Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar, akapiga takbira mara tatu. Ukimya wake una maana ya kukubali kwake, na ndio ikachukuliwa ndio nini mpaka hivi leo, mpaka hivi leo ndio sunna. Binti mwenye heshima na adabu na makuzi mema na akhlaki njema za Kiislamu, za kiimani, na alobobea aloiva katika dini na Uislamu na imani, na mwenye heshima, hajibu. Kama amenyamaza kimya na ameinamisha kichwa chini tu, na pengine anatabasamu kwa chini sana, hajibu. Na ndio ikachukuliwa mpaka hivi leo, ndivyo sunna. Wamepata kwa nani mabinti wote? Kwa Bibi Fatima Zahra salamullah alayha. Alirudi Bwana Mtume kwa Alimamu Ali, ambaye naye pia ni mwanawe, ingawa ni ndugu yake, ni mdogo wake, lakini ni mwanawe kwa sababu ndio alomlea Ali ni yeye. Ali kumaliza ulezi kwa mamake baada ya miaka 2.5 au 3, alichukuliwa na Mtume akawa analelewa yeye, analelewa na Bwana Mtume mpaka akamwozesha kwa Bibi Fatima. Na baada ya kumwozesha pia akawa nyumba yake Mtume na kwa Ali ni pua na mdomo. Nyumba ya kwa Bwana Mtume na Ali ilikuwa ni pua na mdomo. Ukitoka kwa Mtume waingia kwa Ali, ukitoka kwa Ali waingia kwa Mtume. Na akasema, Ali, una chochote cha kumpa, cha kumlipa Fatima kama mahari yake? Bwana Mtume anamuuliza Ali mkwewe, je, utatoa nini katika mahari? Ali bin Abi Talib akajibu, ninao upanga wangu na koti langu la chuma nalovaa wakati nikienda vitani kwa ajili ya fi sabilillahi, na ngamia ambaye namtumia kunyoshelea mitende na mizabibu na mabustani ya watu wa Madina katika Mayahudi na Manaswara na Waarabu, ili nipate kula yangu, nipate mshahara, nipate posho, nipate malipo. Imam Ali alikifanya kazi hizo, kimchukua ngamia wake yule, akibebeshwa madumu na mandoo na majerikeni ya maji ya kunyoshea, au yule ngamia akitumiwa kufungiwa mabomba au ni ndoo au ni vitu vingine vyote. Sasa yule ngamia akizunguka karibu na mto, yale nini zinabeba yale maji, inamwagilia, yanamwagilia, anapata chakula chake na mshahara wake na posho yake na alawasi yake. Hakuomba.
Hakuomba kabisa, alikifanya kazi kuanzia alipokuwa kijana mpaka kufa kwake. Mjumbe wa Allah akajibu Ali, akamwambia, ya Ali, unahitaji upanga wako ili kupigana katika njia ya Allah na kujilinda wewe mwenyewe kutokana na maadui zake Allah. Ama kwa ngamia wako unamhitaji kwa ajili ya kunyoshelea mitende na kubebea wakati unaposafiri na kukubeba wakati unaposafiri. Lakini hilo koti lako diri, vest proof, bullet proof vest, bullet proof vest ile ambayo inavaliwa mpaka hivi leo na wanajeshi, hilo koti lako la chuma litakidhi, hivyo liuze na lete pesa zake hapa kama mahari. Kaambiwa na Bwana Mtume, chukua hilo koti lako, nenda nalo sokoni ukalinadi, utakachokipata kilete hapa. Koti la chuma ambalo Mtume alimpa Imam Ali baada ya vita vya Badri liliuzwa kwa thamani ya dirham 500. Sijui hivi sasa dirham ni shilingi ngapi za Kitanzania, mpaka mwende katika mabenki na ofisi ya bureau muulize dirham moja ni ngapi, kisha upige kwa dirham 500. Imam Ali alimpa Mtume pesa ile. Mtume aliigawa katika sehemu tatu mahari yale. Sehemu moja itumike kwa ajili ya manuketo, perfumes, na vipambo na vipodozi na vitu vingine kama hivyo vinavyohitajika katika harusi. Sehemu moja kwa ajili ya kununulia vyombo vya nyumbani, fanicha, na sehemu ya tatu kwa ajili ya kununulia chakula kwa ajili ya sherehe ya harusi. Hivyo ndivyo inavyofanywa mahari. Hachukui baba kati ya mfukoni na mjomba na baba mkubwa na baba mdogo na kaka na mnani na nani na babu na nani na nani na jirani na mlezi na mkungu na nani na nani na watu wengine chungu mzima, mpaka yule dada au yule binti aliyoolewa maskini anaambulia zile zile nguo tu alizokuwa amevaa, hana kitu kingine chochote. Lau asubuhi siku ile mumewe naye pengine pia ameamka ni mtupu, amwambia mumeo, amwambia mume mkewe, kuna chochote katika ulichonacho? Mke aweza kumwambia sikupata chochote katika mahari yao, sababu mahari wanaume wameyachukua yote. Makosa ndugu zangu, makosa, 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 makosa. Kula mahari ya binti ni madhambi, ni haram, ni haram, ni haram, ni haram, ni dhambi kula mahari ya binti, ni dhambi kula mahari ya binti. Angalia Bwana Mtume alivyofanya sherehe ya ndoa. Mtume aliendesha sherehe za ndoa msikitini. Mtume aliendesha sherehe za ndoa ya binti yake msikitini. Mtume aliendesha sherehe za ndoa ya binti yake Sayyida Fatima Zahra msikitini. Hii ilikuwa mwezi mosi Dhulhijja, na pia sherehe za ndoa zilifanyika katika mbingu ya nne kwa amri ya Mwenyezi Mungu, katika sehemu inayoitwa Baitul Maamur. Baitul Maamur ikifanywa mambo hayo na Jibril na malaika kama tulivyopokea. Wanachuoni wote wa Sunni na Shia wameisumulia hili katika vitabu mbalimbali vya Waislamu. Ni kwenda ukasoma ukajua. Alimamu Suyuti rahmatullahi alayhi, mwandishi maarufu wa Ahlusunna wal Jamaa radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa msikitini alimwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, huyu hapa Jibrili. Alimwambia Bwana Mtume, alimwambia Bwana Ali, alimwambia Ali bin Abi Talib mkwewe aliyemuolea binti yake, alimwambia nini? Anayetoa maneno haya nani? Ni Alimamu Suyuti, mwanachuoni maarufu sana huyu wa Waislamu wa ndugu zetu wa Ahlusunna wal Jamaa. Alisema kwamba Bwana Mtume alipokuwa msikitini wakati anafanya sherehe za harusi ya Bibi Fatima, alimwambia Ali bin Abi Talib, Saidina Ali bin Abi Talib akamwambiaje? Huyu hapa Jibrili ananijulisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa Fatima umuowe na amefanya malaika 40,000 kushuhudia ndoa hii. Yeye Allah ameufanya mti wa Tuba. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya huo mti wa Tuba kudondosha mawe ya thamani vito.
Vito, mawe ya thamani, vito za rubi na vito vya thamani kuzidondosha kuwa ndio zawadi kwa wote malaika waliokuwa wako juu mbinguni, kupokea ni zawadi ya harusi, vito, maadini hizi mojoharati tunazozipata. Kisha hurul wamekimbilia kuziokota, mahurul wa huko juu wamekimbia kuziokota vito vile vya rubi na vya thamani vya majauharati ya vitu vingine marubi, mahurul walikwenda kuviokota, ni zawadi zao. Ndoa yenyewe haswa ilifanyika baada ya miezi 4 kuanzia muda ilipotamkwa. Kuanzia muda ilipotamkwa. Imamu Ali alipata nyumba yake mwenyewe kutoka kwa Harith bin Nu'man. Kisha aliwaalika watu wote wa Madina kwenye chakula cha mchana cha harusi, walima, ye mwenyewe Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu karamallahu wajahu, ambapo nyama iliyopikwa, mikate na siagi iligawanywa kwa waliokuja pale nyumbani kwa Imam Ali katika walimatul harus. Kila mtu alikula kiasi alichotaka, lakini bado chakula kilibaki. Hiki kiligawanywa kwa watu ili wachukue nyumbani kwao baada ya kutosheka na kushiba kula pale nyumbani. Usiku wa ndoa, kwa maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake Bibi Fatima Zahra, bibi harusi Fatima, alitayarishwa kwa nguo mzuri sana na manukato. Mtume akamfanya apande juu ya farasi wake mwenyewe na akamwambia Salmanul Farisi Mfursi kuongoza farasi huyo, kushika kamba na hatamu za farasi huyo ambaye juu yake alikuwa Sayyida Fatima. Kisha maandamano ya harusi hiyo ya harusi, yani zafa, yakaelekea nyumbani kwa Bwana Ali, Imam Ali bin Abi Talib. Bwana Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, ambaye ni ndugu yake Ali bin Abi Talib na ni ndugu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baba zao hawa wote ni wamoja na babu yao wote ni mmoja hawa. Yule ni Abbas bin Abdul Muttalib na yule ni Ali bin Abu Talib bin Abdul Muttalib na huyu ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wote wanatoka nyumba hii moja. Baitul Nubuwa, Baitul Risala, Baitul Nubuwa, Baitul Risala, mukhtalafi malaika hawa watu. Ibn Abbas ameelezea maandamano zafa hiyo ya harusi hii kwa uzuri sana kiasi kwamba tutatoa baadhi ya sehemu ya maelezo yake katika mistari kama hii michache. Wakati Fatima alipochukuliwa kwenda nyumbani kwa mumewe Ali bin Abi Talib katika usiku wake wa harusi, baba yake Bwana Mtume alikuwa mbele ya yule farasi ya yale maandamano. Malaika Jibrili alikuwa kuliani mwa Fatima kwake na Mikaili alikuwa kushotoni kwake kwa yule farasi aliyokuwa amempanda Bibi Fatima. Malaika 70,000 walimfuata nyuma yake farasi yule aliyopanda Bibi Fatima Zahra. Malaika hawa walimtukuza Allah mpaka asubuhi, walikuwa wanaleta tasbihati, na takbirati na tahlilati, wanamtakasa Mwenyezi Mungu na kumtukuza Allah. Wanaume wa Bani Hashim, mabanati wa Abdul Muttalib na wanawake wa Muhajirina na wanawake wema pia wa Kianswar walikwenda pamoja na Bibi Fatima usiku huo kumshindikiza, kumpeleka kwa mumewe. Wake zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakiongozwa na Ummu Salama akiwa ndiye mke mkuu na mkubwa kabisa na mzee kuliko wao wote, na wakati huo Bwana Mtume ana jumla ya wake 10. Ana jumla ya wake 10, na wao pia walikuwa hapo. Walikuwa wanatembea kwa mbele na wakaingia nyumbani kwake kwanza. Wake za Bwana Mtume, ummahatil mu'minina radhiyallahu ta'ala alayhim ajmaina, mama zetu Wake za Bwana Mtume ni mama zetu, ni mama zetu sisi Waislamu, wapo juu ya vichwa vyetu, wapo juu ya vichwa vyetu. Ni wale ambao tuliambiwa aljannatu tahta aqdamil ummahati. Mmoja ni hao, wa kwanza ni hao. Walipofika nyumbani kwa Ali bin Abi Talib, Mtume aliweka mkono wa Fatima juu ya mkono wa Ali na akasema, Allah ambariki binti wa mjumbe wake, Allah ambariki binti wa mtume wake. Ali, huyu ni Fatima, unawajibika kwa ajili yake Ali. Mke bora Fatima alioje, mume bora Ali alioje. Bwana Mtume akasema maneno haya. Ewe Allah, wabariki maisha yao na watoto wao. Ewe Allah, hawa ni wapenzi kwangu sana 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 zaidi miongoni mwa viumbe wako wote, hivyo uwapende pia na uwe mlezi wao na mlinzi wao na himaya yao, na waweka wao na kizazi chao katika hifadhi yako tukufu na kubwa, kutokana na uovu wa sheitani na mahasidi. Kisha aliwaamuru wanawake wote kuondoka nyumbani hapo, warudi zao makwao, na yeye akabaki na binti yake na Alimamu Ali. Sahaba mwingine wa Bwana Mtume akiitwa Said al-Ansari, anasumulia kwamba usiku ya harusi Mtume aliwatembelea wanandoa wapya. Siku ya harusi, yani siku ya pili yake, mwezi pili ya mfungo tatu. Alimwambia Bibi Fatima, nimekuoza kwa Bwana wa ulimwengu huu na mtu mwema wa kesho akhira. Ewe mwanangu, nimekuoza kwa Bwana wa ulimwengu huu na mtu mwema wa kesho akhira. Kisha alimpa kwanza Fatima kikombe cha maziwa ya mtindi, na kisha akampa Imam Ali, akawaambia wanywe wote pamoja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Hiyo ndio ilokuwa harusi ya Bibi Fatima Zahra ilivyofanywa na mwenyewe baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo kulitolewa beiti na mashairi na mutenzi na nyimbo na kasida, na wake za Bwana Mtume wakawa ni wenye kushirikia. Sehemu nyingine ambayo hatukuja nayo hapa, tulikuwa tunukuu mashairi na beiti za kumsifu Mwana Fatima Zahra salamullahi alaiha zilizoimbwa na mama yake wa kambo, mama yake mdogo Sayyida Aisha binti Abi Bakar bin Abi Quhafa. Ni mmoja katika wake za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati ule wanawake wale wanamshindikiza Sayyida Fatima kwa mumewe, mmoja alotoa mashairi na nyimbo na kasida na beiti za kusifu harusi ile ni Sayyida Aisha binti Abi Bakar bin Abi Quhafa radhiyallahu anha, mama yake mdogo, mama yake wa kambo. Ni mama yake, manake alikuwa ameolewa na baba yake, na yeye ni mmoja alotoa mashairi ya kumsifu. Hatukuja nayo tu hapa, lakini yapo hayo mambo katika vitabu, yapo. Na wengine walotoa mashairi na kumsifu ni Ummu Salama, na wengine walotoa mashairi na kasida na nyimbo na beiti ni Sayyidina Bilal, na mwingine alotoa mashairi na beiti na nyimbo na kasida ni Ammar bin Yasir, na mwingine alotoa mashairi na beiti na nyimbo na kasida katika kuisifu harusi ile ni Salman al-Farisi. Na maanswari walokuwa ndio mabingwa wa kutunga mashairi na beti na kasida na nyimbo na utenzi wao, kwa pamoja na wao walitengeneza gwaride lao la kasida, wakawa na wao wanaimba kwa pamoja Maanswari. Haya nikwambie nini kwa muhajirina? Wama adraka madha amilu almuhajirina maa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wao walitoka pamoja na Bani Hashim. Wao hawa muhajirina walitoka pamoja na Bani Hashim, wenzao wa kutoka Maka, ndugu zao, wakubwa wao, watukufu wao, wakawa wako mbele kabisa ya msafara ule, na wametoa panga zao, Wamezishika wazi, wakiimba na kucheza na kusherekea kwa harusi ile ya Bwana Ali Imam Ali kumuoa binti ya Bwana Mtume Fatima Zahra. Wa ala muqaddimatihim, maswahaba wema watukufu wakubwa wale al-asharatul mubashirina bil janna, walikuwa wako mbele wakipokezana kasida, wakipokezana kasida. Huyu anatoa beiti, mwingine anaisoma nyingine, mwingine anaimalizia, mwingine anaianza, hivyo hivyo. Wale al-asharatul mubasharatu bil janna walikuwa wako mbele wanaimba makasida kwa ajili ya kumsifu Sayyidina Ali bin Abi Talib na Fatima Zahra na kusherehekea harusi na ndoa ya Bwana Ali Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi radhiyallahu anhum ajmain. Hiyo ndio ilikuwa harusi ya Bibi Fatima Zahra. Siku nyingine tutaeleza mahari ya Bibi Fatima Zahra, kisha pia tutakuja tukueleze pia Bibi Fatima ni mwanamke bora. Bibi Fatima kama mfano kwa ajili ya wanawake wote duniani. Yote haya tutakueleza, kisha pia tukueleze katika zile dirhamu 500 zilizotolewa kama mahari, mwenye Bwana Mtume alizigawa kinamna gani mpaka zikaweza kutosha kwa harusi ile, na pia zikaweza kukidhi haja ya harusi wana harusi hawa baada ya harusi yao. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ni hivyo tu, sikuja hapa na kitabu cha Maulidi ya Barzanji, lakini ingekuwa bora lau kama ningekuwa nimekuja na kitabu cha Maulidi ya Barzanji tungesoma ngawa milango miwili mitatu mpaka tukafanya na kiamu cha Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni katika kutukuza mema na mazuri ambayo kwamba aliotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Lakini acha nimalizie ndugu yangu. Kwa nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Itoshe hiyo kuwa ni maulidi na ni kasida na ni nyimbo na ni utenzi na ni mashairi ambayo yaweza kuwa yalikidhi haja wakati kama ule wa kusherehekewa kwa ndoa ya Sayyidatina Fatima Zahra salamullahi alayha. Kullu amin wa antum bikhair. Mabruk, mabruk, mabruk. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Shukran jazila, shukran jazila.